Pata urahisi sana wa kupata hiyo keki inayoshuka huku kwa maendeleo, kwa sababu kama alivyoeleza mwenyekiti hapa, kuanzia milioni 100 tunatumia mafundi jamii ambao wengi wenu mpo hapa. Sasa kama hatujajua kama kuna umoja wa mafundi, sisi tukiletewa majengo, kwa mfano sisi ndio wasimamizi wa miradi, nikiletewa BOQ kwamba mradi wa shule unatakiwa ujengwe kiasi hichi, naweza nikadokeza bwana, kuna manyanga wana mafundi wao, tutangaze tenda kwa viongozi wenu ili na viongozi wenu wazishushe kwenu chini huko. Isiwe tu tutafutane kutengeneza majiko, bali tutafutane kutengeneza hata majengo makubwa.
Asante. Ambacho tumekiamua na tumeshakitangaza sasa hivi hapa, tumealika mafundi kama 350 na tuliwashirikisha na kuwashauri kwamba waanzishe umoja wao, na tumeweka mchango wa shilingi 5,000 tano kwa kila mtu ambaye amehudhuria kwenye hiyo hafla, ili waweze kufungua akaunti ya pamoja ya kuweza kutengeneza umoja wao, ili kukiwa kuna kazi na shughuli mbalimbali zinazopatikana kwenye mazingira yao kwenye halmashauri, basi waweze kutambulika na waweze kuwa rasmi.
Tunatakiwa kuwa waaminifu. Fundi mwenye nyumba yake amekwambia nenda kanifanyia usafi kwenye chumba changu. Unapoenda kufanya usafi, mwisho wa siku pia ukikuta 10,000 mama watu kadondosha, unaitia ndani. Kwa sababu katibu ananiambia mama, sisi tunafanya kazi kwa uaminifu. Skim coat. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tutafanya kazi kwa kuendelea kushirikiana, si ndio? Hakikisha basi unamshirikisha mwenzio.
Kwanza imetupa mafunzo mbalimbali. Kwa mfano, walikuwepo watu wa OSHA hapa waliletwa. Hawa watu wametuelezea au wametukumbusha sisi mafundi namna ya kujilinda kiafya, kiusalama pale tunapokuwa kazini. Kama tunavyoelewa kazi zetu ni hali kidogo, tunapanda kwenye majengo, kwenye ngazi. Wametuelezea, wametukumbusha kutumia vifaa endapo tunapokuwa kazini kwa ajili ya kujali afya zetu. Kwa hiyo kampuni ya Mayangwa imetusaidia pakubwa sana, tofauti na kutupa tu mafunzo, kutukumbusha.
Nilikuwa nazungumzia kwa mafundi wa Mshindini. Naomba wao waaminifu wanapopewa kazi za watu wafanye kwa wakati, na wao waaminifu, waepushe tamaa. Tamaa, kama umepewa kazi ya mtu, umekubaliana naye pesa ya halali na umekubali mwenyewe, umeridhika, fanya kazi kwa mtu kwa muda ule ambao umekubaliana naye, maliza kazi yake na ukabidhi katika muda uliotakiwa. Tuache tamaa, tuache tabia za wizi mdogo mdogo. Hii inafanya na kupunguza imani kwenye jamii na pia kutokupata kazi. Utakaa muda mrefu kama una nani uaminifu kwenye kazi ya mtu yoyote, utapata kazi na utakaa muda mrefu. Na utakuwa unasema kazi hamna, kazi hamna, kumbe kazi zipo, lakini ni wewe mwenyewe utakuwa mwaminifu. Najaribu kila fundi awe mwaminifu na afanye kazi kwa bidii, na unapokubaliana na mtu fanya kazi yake kwa wakati na umalize kazi yake kwa wakati.